Said Mohamed yeye alisema mtihani wa hisabati kwa shule za msingi hautakuwa na maswali ya kuchagua kama ilivyozoeleka kwa miaka ya nyuma. Na sijui sasa
Wananchi wote kwa ujumla katika nchi.
kama wataanza na darasa la saba hili ambalo mabadiliko miezi michache inayokuja, ama watachukua muda kidogo, lakini bado nikawa najiuliza maswali mawili matatu kwamba tunasema ni mitaala, tuite mitaala ama ni nini ambayo imekwisha kubadilika, kwamba kutakuwa kuna mitihani tu ya upimaji wa kawaida, lakini haitomfanya mtoto kwamba ashindwe kuendelea na
Mabadiliko haya.
Na darasa jingine.
darasa jingine.
Mm.
Sasa sijui inatengeneza faida kiasi gani, sijajua bado, kwamba sawa mnarejesha, lakini mnaenda kumtahini nani sasa? Kwa sababu miaka inayokuja hapo mbeleni tunasema elimu ya msingi na ya lazima itakuwa ni kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne.
Mm.
Hata kama ni lazima kuna kutakiwa kuwa na mtihani.
Ni mitihani ya kujipima tu ya kawaida. Yaani unajua mtu anapofanya mtihani wa darasa la saba, mtoto sasa hivi anafeel kwamba kuna kushindwa na kusonga mbele. Kwa hiyo anasoma kwa kujua kwamba nikifanya mchezo naweza nikashindwa.
Kwani hivi
Hata mzazi anahimiza, wewe bwana angalia usije ukakomea hapa.
hakuna kukariri darasa?
Haipo.
Na ipo kwenye mtaala huu mpya, kwenye hii sera mpya ya elimu hakuna kukariri darasa.
Haipo. Hamna. Hakuna. Hakuna.
Kwa hiyo wanaofeli, wanaofaulu wote
Na hayupo atakuwa anafeli.
wote watakuwa na faulu.
Wote watakuwa, yaani hakuna atakayekuwa na faulu wala kufeli, kwa sababu elimu ya msingi ni miaka 12.
Sasa lakini mitihani si ipo? Mitihani si ipo na inafanywa, kwa nini kusiwe na
Hiyo ya kujipima kama ilivyo wewe, labda ukiwa darasa la 3 la 4, ile mitihani ya mwezi wa 6 sijui wa 3 wa 9 wa 12 haikufanyi wewe ukariri darasa, hata kama ukawa wa mwisho na wastani wa hovyo kabisa, lakini utasonga mbele.
Kwani ile inafanya juhudi za mwanafunzi husika zisikuwepo kwa sababu kwamba hakuna kukariri darasa?
Hakuna kukariri darasa moja, lakini hakuna kwamba mbele mimi kutakuwa kuna sehemu naweza nikakwama.
Mimi naona hiyo ni mentality tu MJ.
Na of course tutaishi nayo hivyo, ni mentality, lakini tutaishi nayo hivyo.
Ni mitazamo.
Kwa sababu elimu mwenyekiti, elimu ya miaka ya 60 mpaka 70 ilikuwa mwanafunzi anatoka darasa la kwanza mpaka la 4, walikuwa wanaita elimu ya awali. La kwanza mpaka la 4 anakutana na mtihani. Na ile la kwanza mpaka la 4 sio lazima uendelee mpaka la 8.
La nne la zamani lilikuwa
Yaani unaweza ukakomea pale na bado ajira ukapata.
la nne la zamani lilikuwa lina
La kwanza mpaka la 4. Sasa msomi alikuwa anaonekana mpaka wa darasa la 8 kwa sababu kulikuwa kuna mtihani wa darasa la 4. Akifaulu anaendelea, na ndio ile ilikuwa inaitwa nafikiri middle school, nakuja la 5, la 6, la 7, la 8. Unaenda pale pia ile ni elimu nyingine. Ukitoka hapo sasa tunakuita msomi sasa wa juu zaidi kama utachaguliwa kwenda kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha 4 na kuendelea. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, ile mifumo tunaipoteza, tunakuwa na mifumo mingine ambayo tunasema sijui tunatafuta nini, lakini nafikiri ni kujaribu kuona kwamba tunakuwa na taifa la vijana waliosoma wengi, lakini huenda tukapoteza, tunasema tukapoteza ule uhalisia wa mwanafunzi kusema kwamba mimi nasoma, kuna darasa naweza nikakwama, niongeze bidii. Na ndio maana kuna tofauti ya shule za wenzetu hizo zingine. Anajua kabisa kila darasa kuna kukalili. Usipofikisha wastani fulani unakalili. Kwa hiyo yule mtoto huwezi kumgusa ama ukamfananisha na watoto wengine huko. Sababu anajua mimi napenya tu nakwenda nakwenda.
Sasa zile ni juhudi tu MJ, ni juhudi tu ambazo hata huku zikiwekwa zinaweza zikafanya tu kazi.
Zinawekwa na nani? Zinawekwa na nani?
Tuna walimu wakuu, tuna maafisa elimu wapo.
Hawapo. Tulikuwa tunashindwa nini? Kwa sababu sasa hivi kuna kipimo kidogo tu mwenyekiti. Angalia ufaulu wa mitihani ya darasa la 7 kwa shule za msingi za umma na shule za msingi za binafsi ukoje? Kwamba kule hakuna walimu, huku ndo kuna walimu. Kote kuna walimu wakuu na kote kuna walimu na wote wanafundisha. Kwa nini kuwe kuna ufaulu wa tofauti? Tena kwa kiwango cha mbali kabisa. Mfano, kuna shule moja ukienda, iko hapa mjini, ina watoto wenye daraja A wote na masomo yote. Sio tu kwamba yani ni wote wana A na masomo yote wamepata, ina wastani A wote.
Lakini wako kuna watu wanahangaika huku. Kwa hiyo inaweza ikaleta hiyo mentality ulikuwa unasema kwamba hakuna kufeli mitazamo, hakuna kufeli mahali, mimi nakwenda tu.
Mitazamo. Mm.
Bwana sawa, jana ni Alhamisi na ilikuwa ni maswali ya papo kwa hapo na waziri mkuu kutoka kwa waheshimiwa wabunge pale bungeni.
Mm. Mm. Mm.
Na moja swali lililoulizwa ni kuhusu hati miliki za kimila. Zile hati miliki za kimila na zinatumika sana maeneo ya vijijini, kwenye ardhi, yes.
Ardhi, kwenye ardhi.
Kwenye ardhi vijijini wanazitumia sana.
Mm.
Lakini sasa kwa mujibu wa swali la Mheshimiwa Busokelo Atupele Mwakibete, mbunge wa Busokelo Atupele Mwakibete, yeye akasema kwamba zinasumbua kwa watu kutaka kuwekeza, labda kutaka kupata mikopo na nini, yani sio rahisi kupata. Ukienda na ile hati watu hawakuelewi kirahisi.
Mm.
Kwa hiyo akasema kwa nini kusiwe kuna namna labda bora zaidi ya kuziboresha zile hati na nini ili watu wazitumie katika pengine kupata mikopo na mambo mengine kama hayo.
Wananchi wote kwa ujumla katika nchi yetu, kumekuweko na tatizo la kutolewa kwa hati za ardhi za kimila ambazo hazithaminiwi na taasisi za kifedha za kibenki, hususan wanavyokwenda kukopa, na wamekuwa wakizungushwa mara njoo leo, mara njoo kesho, na hatimaye wanakata tamaa. Kwa wananchi wanaoishi vijijini wameendelea kuwa maskini kwa sababu hawapati mikopo kupitia hati za kimila za ardhi. Na tatizo hili limetokana na sheria namba 5 ya mwaka 1999 ambayo ndiyo inayotoa hati hizi. Je, ni mkakati gani wa serikali ili kuwarahisishia wananchi hao wa vijijini waweze kupata hati kama wanavyopata mijini na ziweze kuthaminiwa na benki kwa kubadilisha sheria hii namba 5 ya mwaka 1999? Asante Mheshimiwa Spika.
Ilikuwa ni swali na majibu yalipatikana kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mm.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwakibete, mbunge wa Busokelo kama ifuatavyo. Kwa mujibu wa sheria zetu za ndani ya nchi, hati zetu zote zile zinazotolewa na wizara yenyewe, lakini zile zinazotolewa kwa njia ya kimila, hati za kimila, zote hizi ni hati zinazotambulika kisheria. Na hati zote hizi ikiwemo na hati za kimila zinayo fursa ya mwenye hati hiyo kupata mikopo kwenye taasisi zote za kifedha. Inaweza kuwa yako maeneo ambayo ziko taasisi ambazo hazikubali tu kwa sababu tu ya matakwa yao au mpango kazi wao, lakini kwa mujibu wa sheria, hati ya kimila ambayo yenyewe pia inatolewa kwa vipindi kama vile vya hati inayotolewa na wizara yenyewe, miaka 33, miaka 66, hata miaka 90, zote hizi zinatambulika kisheria. Na kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, nitoe wito kwa taasisi zote za kifedha ambazo zimeridhiwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufanya kazi yake nchini kwa mujibu wa sheria za nchi, waendelee kutumia na kutoa fursa kwa wale wenye hati za kimila au hata hizi hati ambazo zinatolewa na Wizara ya Ardhi kuwa ni hati halali, zinatambulika na zinatoa fursa kwa Mtanzania au kwa mmiliki wa ardhi nchini kupata stahiki yake ya mikopo. Leo hii tunaendelea chini ya Wizara ya Ardhi, tunaendelea kufanya kazi ya upimaji wa ardhi yetu kwenye ngazi za vijiji. Tunapima mashamba, tunapima maeneo ya makazi, tunapima maeneo ya taasisi, na maeneo yote haya yanatolewa hati. Na wizara sasa inaendelea, imeshaanza, inapita kila halmashauri kuendelea na kazi ya upimaji wa ardhi kwa maana ya kupanga matumizi bora ya ardhi kwenye ngazi za vijiji, na hati hizo zinatolewa. Kwa hiyo hati hizi Watanzania waendelee kuziona kama ni hati kamili na inatambulika kisheria na inatoa fursa ya mikopo kama ambavyo nimeeleza awali.
Mm.
Sawa
Kwa hiyo sheria inatambua, katiba yetu ya nchi inatambua kwamba inatambua hizo hati na unaweza kuitumia
Popote pale.
popote pale. Lakini hiyo hoja amekuja nayo Mheshimiwa mbunge, mwakilishi wa wananchi.
Wananchi.
Maana yake ameona kitu.
Ndio.
Ameona kitu.
Kuna tatizo mahali.
Kuna tatizo lipo mahali. Mbali na kwamba katiba yetu inaruhusu, inatambua, lakini pia ni hati ambazo zinaweza zikatumika pahala popote kama ambavyo hizi hati ambazo zinatolewa maeneo mengine Zinavyotumika na yenyewe pia inaweza ikatumika vivyo hivyo, lakini inawezekana ikawa ni tofauti huku uraiani. Na ndio maana likaibukia bungeni kwa na mheshimiwa mbunge.
Unajua tatizo liko wapi mwenyekiti? Tutazunguka sana, lakini ukweli ni kwamba kiwanja mjini ukiwa nacho hapa mjini, hata kikiwa kina sahihi ya mwenyekiti tu unaweza ukakopea. Sahihi tu ya mwenyekiti tu kwamba huyu tunamtambua, ili ni eneo lake, unakwenda kukopa. Vijijini watu wanaangalia thamani ya kule na thamani ya huku
Ikoje?
ikoje. Lakini tutampata nani kule, umeshindwa kulipa deni lako hapa, tutampata nani kule kwenda kuchukua lile shamba lako kule mbali huko ndani huko.
Kwa hiyo pia thamani ya eneo husika.
Kwa hiyo shughuli iko hapo tu, thamani ya eneo lenyewe.
Sio kwamba watu hawajui.
Shida wala sio hati. Na wanaokopesha sio kwamba hawajui hii ni halali, wanajua.
Wanajua. Umenifungua.
Bwana, pale pale bungeni mjadala mkali kweli kweli uliibuka kuhusu swala la ujengaji wa barabara kwa utaratibu wa EPC, ambapo mbunge wa viti maalum Kunti Majala yalihoji kumekuwa na serikali imekuwa ikiahidi lakini hakuna utekelezaji, na wananchi wamekuwa wakiumia sema ukweli kuhusiana na changamoto hizi za miundombinu ya barabara. Na alizungumza kwa uchungu kweli kweli, akatolea mfano barabara ya Chemba kule kumekuwa kuna madhira mengi, watoto kuchukuliwa na maji na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni mjadala mkali kweli kweli kati yake yeye lakini pia na waziri wa fedha.
Wilaya ya Chemba tuna kata 26, ni kata tatu tu ndo zinazopitiwa na lami, kata 23 hazina lami. Wilaya ile ndio inayolima leo, wakulima wake leo wanasota, wanahenya kwa kuuza mazao yao kwa bei ya chini kwa sababu hawana barabara. Watu wakina mama leo wanajifungulia barabarani kwa sababu hawana barabara ya kuwafikisha mahospitalini. Watu wanakufa kwenye madaraja, maporomoko huko, mamitaro yako.